Rich Mitindo
Mkishaoana hakuna kitu cha mtu fulani. Kaa ukijua mkishaoana, hata kama umejenga wewe, mkishaoana ni vya kwenu.
Hata kama umetengeneza wewe Mwijaku,
Sina hata cha kuongea.
Yaani kama kuna mtu kamdanganya mwanasheria, kamdanganya kamwambia vunja ndoa umiliki nyumba, ni upumbavu. Rich ameweka milioni 78 pale. Amrudishie milioni 78 yake.
una uhakika?
Samiri Rich tunashinda naye kutwa kucha China.
Okay.
Ananiambia mipango yake, ananunua tiles, ananunua tasi, ananiambia.
Okay.
Kwa hiyo kama ameingia tamaa ya mali, mali zinatafutwa tu. Rich anao uwezo wa kusema mimi nitengeneze nyumba nyingine, lakini milioni 78 ataitoa wapi?
Sababu za kuvunjika kwa ndoa kwao, hata hicho tulichokiona DC, unahisi ni
Hakuna ndoa kugombana, hakuna kuvunjika, ni kiki tu. Usiamini unachokiona mtandaoni. Usiamini ninachokwambia mimi, ile ndoa haijavunjika na wataendelea kuishi. Mtakuja kuniambia kaeni na hii clip.
Kuna stori za baba muondoa mtoa upako ndo anamsponsor wao.
Msimchafue mzee wa mafuta. Msichafue mzee wa upako, msimchafue baba watu. Anafanya kazi yake vizuri ya kiroho, msimchafue. Yaani wanawake wote haja tembea na yule. Ameacha wanawake wazuri wangapi wanakwenda kwenye maombi yake, akatembea na yule. Mheshimuni mtu ambaye amekuwa mteule.
Juma ndo kasema hivyo.
Hana akili. Sasa unaongea na mtu ambaye hana akili, ana laana ya Shemazinge. Sasa unaongea mtu yule ana laana tayari, hajitambui anafanya nini. Kwa lazima tuweke mipaka, msimchafue mzee wa kiroho. Yule mzee ni mteule wa Mungu. Yupo hapa anafanya kazi zake vizuri, mnataka kumchafua. Yaani wanawake wote wazuri wanaenda pale asiwaone amuone uopa. Acheni kumchafua mzee wa upako.